Judges 11 kuanzia mstari wa kwanza inazungumzia kuhusu Yeftha. Yeftha ambaye nilikuwa ni mtoto wa mama kahaba. Bwana Yesu asifiwe. Alizaliwa nje, lakini nataka nikwambie kwamba Yeftha alikuwa mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. He was a soldier. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anaweza kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba katika neno letu la leo, wakati nilikuwa nimeketi pale nikasikia sauti ya Mungu ikiniambia kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanadharauliwa katika maisha yao. Amen.
Kwa sababu ulizaliwa nje ya ndoa, kwa sababu mamako hakai na babako, lakini watu wanakosa kujua ya kwamba wewe ni mtu mkubwa katika ulimwengu huu.
Haleluya.
Haijalishi ya kwamba ulizaliwa nje ya ndoa, haijalishi ya kwamba ni mapito gani mzazi wako aliyopitia, ama ni kukataliwa gani alikokataliwa, lakini leo nimekuletea habari njema ya kwamba Neftali alikuwa amezaliwa na mama kahaba. Haijalishi hata mamako alikupata wakati akizunguka zunguka,
Haleluya.
lakini nataka nikwambie kwamba wewe ni chombo cha maana, wewe ni mtu mkubwa ndani ya hiyo familia, hata umezidi wale ambao walizaliwa wakiwa ndani, wazazi wao wakiwa ndani ya mandoa.
Sema amen.
We are serving the living God. And God has a reason ya kwamba mamako apate ujauzito wako akuzae wewe.
Haleluya.
Kuna watu ambao wamezaa sahii wako single, hawajaoleka. Usijute, Mungu aliyeleta mtoto yule, yule mtoto amebeba nyota kubwa, yule mtoto sio mtoto wa kawaida. Nataka nikwambie kwamba wakati unapolea yule mtoto usikumbuke babake aliyokufanyia. Mwambie Bwana una sababu.
Sema amen.
Kwa sababu Yeftha mamake wakati akifanya ukahaba ndipo alipokutana na babake Yeftha, ambaye babake Yeftha alikuwa ni mtu ambaye alikuwa married na mke wake alipokuwa amemuoa hakukuwa bado amezaa.
Mwanaume huyo, so mnajua wanaume kama hujazaa, si mnajua? Lazima apime ajione kama yuko sawa ama yuko sawa. Sije kawa naambiwa hazai, kumbe anazaa. So mwanamke inakuanga ngumu ile kwenda, lakini mwanaume wacha niende nikajaribu, labda inaweza kuwa shida ni mimi ama shida ni mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo babake Yeftha wakakutana na mamake Yeftha ambaye alikuwa kahaba, naye ndipo akapata ujauzito. Bwana Yesu asifiwe.
Alipopata ujauzito akakaa, akakua, akakua, lakini mamake Yeftha
alichukua Yeftha akampeleka wapi? Kwa babake. Yeftha akaanza kukua. Yule mama yake wa kambo akapata ujauzito akazaa. Sema akazaa.
Alipozaa wakaanza kukua. Walipoendelea kukua, wale watoto wa yule mwanamke mwingine wakaanza kumgeuka na mama yao na kuanza kumwona Yeftha ya kwamba
sio wa kwao. Pastor Grace, nisomee hiyo. Eh? Waamuzi 11. Judges, no, hey, Wajaji ni Waamuzi. We, mimi sijui. Je, Waamuzi 11. Yeah, ndio.
1 2. Tunasoma katika kitabu cha Waamuzi 11 kuanzia mstari wa kwanza inasema, basi huyo Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba.
Yes.
Gileadi kumzaa Yeftha. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walikuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yeftha na kumwambia, wewe Hutarithi katika nyumba ya baba yetu.
Watoto ya Beldali wa yule mwanamke mwingine walipoelekea kukua na Yeftali, wakamwangalia Yeftali wakasema, wewe ni utoke hapa, hautarithi. Halo?
Hello.
Tuendelee.
Hutarithi katika nyumba baba yetu kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yeftha akamwambia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu wa Mabaradhuli walikwenda na kutangamana naye, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtwaa huyo Jeftha katika ile nchi ya Tobu. Wakamwambia Yeftha, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi, je, nyinyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu?
Yaani baada ya kwamba wamemfukuza Yefteli, wakamwambia kwamba hawezi rithi katika nyumba ya baba yao kwa sababu Yefteli ni mtoto wa mama mwingine.
Aha.
Sasa wakati huo ndo Yefteli alifanya nini? Aliondoka pole pole, akachangamana na watu gani?
Ndio. Watu wengine upande mwingine.
Na watu wengine wa upande mwingine.
Ndio.
Baadaye vita vilipoamka, walianza tena kumwandama, kumtafuta.
Ndio. Oh, hallelujah.
Leo nataka nikwambie ya kwamba wale wanaokuona ya kwamba wewe haufai, wao wanaokudharau siku ya leo, nataka nikwambie ya kwamba watakusalimia kwa heshima, watatafuta msaada kwako, watatafuta kuchangamana na wewe, watatafuta usimame na wao.
Oh yes. Oh yes. Ndio. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh yes. I receive in Jesus' name.
Kuna watu wamedharauliwa, kuna watu wanaambiwa wewe una nini?
Oh yes.
Wewe ni mtoto wa single mother, wewe hauna lolote.
Ndio. Oh yes. Ndio.
Lakini nataka nikuambie kwamba mtoto wa single mother ni mfalme katika ulimwengu huu, ni king ndani ya ulimwengu huu.
Ndio. Yes. Hallelujah.
Leo nakuletea habari njema.
Hallelujah. Oh yes.
You are the king in this world.
Oh hallelujah.
You are the queen in this world.
Yes.
Utarithi.
Amen. I receive.
Dharauliwa.
Yes.
Labda mamako yuko bilia yao bado unachengwa chengwa na mtoto wa mjomba na shangazi. Wewe wanafanya nini? Wewe si chochote, nenda kwenu. Nataka leo nikwambie kwamba Bwana amenituma kwa ajili yako. Wakati wa kuheshimiwa kwako umefika. Wakati wa kuheshimiwa kwako umefika.
Hallelujah.
Haijalishi wanakupiga teke kiwango gani, watakuja kwako na kuinama, watakuja kwako na kutaka msaada, watakuja kwako wakitaka msaada, wakitaka maombi.
Oh yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yes.
Ya kudharauliwa Bwana anaondoa.
Yes.
Kudharauliwa kwako Bwana na kuondoa.
Yes.
Mipango ya maadui waliosimama, yoyote aliyesimama katika anga zako, yoyote aliyesimama kusema hautasonga mbele, na kutabiria kwa jina la Yesu, utaenda, utapita.
Yes. Oh yes. Oh yes. Oh hallelujah.
Maadui zako hawatakuona, watatafuta msaada kutoka kwako, watasema yuko wapi huyu?
Hallelujah. Yes. Amen. Yes.
Hawatakuita tena mtoto wa kahaba, watakuita mfalme, watakuita queen.
Yes. Oh yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Usijidharau kwa mahali Mungu amekuweka, kwa mahali uliko.
Yes. Yes.
Nataka nikwambie kwamba
Usiangalie watu waliokuzunguka. Waliokuzunguka wanaweza kukukana, waliokuzunguka wanaweza kukukataa, lakini Yesu hawezi kukuacha.
Ndio. Oh yes.
Yesu wetu hawezi kukuacha.
Yes.
Yesu wetu hawezi kukuacha.
Yes.
Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita.
Tashinda vita.
Wamemfukuza ndani ya nyumba yao kwa sababu hawataki arithi mali ya baba yao.
Ndio.
Kwa sababu yeye ni mtoto wa mama mwingine.
Ndio. Ndio.
Naye Yeftha hakuzubaa, alienda akachangamana na watu wengine.
Yes. Ndio.
Baadaye vita vilipoanza, wakatambua ya kwamba Yeftha angekuwa hapa, angesimama nasi tungeshinda.
Yes. Oh yes.
Wacha tumfuate sasa, wacha tukatafute msaada kwake, wacha tukatafute msaada kwake.
Yes. Oh yes. Yes.
Kwani Yeftha ndani ya hii madhabahu, yoyote yule aliyesimama kinyume na wewe, yoyote yule aliteka nyara baraka zako, Bwana majeshi sasa anashuka.
Oh yes. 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 Yes.
Bwana majeshi anakutoa, anaachilia heshima kwako, anaachilia uokovu kwako, anaachilia utukufu wa Mungu kwako.
Oh, hallelujah. Yes. Oh yes.
Watakutafuta, watatafuta msaada, watatafuta msaada, watatafuta msaada, watatafuta msaada, watatafuta msaada.
Yes. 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 Watafute Jesus name.
Kuna mahali unapoishi watu hawakutambui, watu wanakuchukia, unatembea na wao lakini huku wanakukula, unatembea na wao huku wanakusema vibaya, unatembea na wao huku wanakutakia mabaya.
Yes. Oh yes. Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Leo ninakutabiria, yoyote anayekutakia mabaya, Bwana wa majeshi anaenda kuachilia kwa watakuja kwako kwa msaada, watatafuta msaada kwako, watatafuta msaada kwako, watatafuta msaada kwako.
Yes. Yes. Oh yes. Oh yes. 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 Yes.
Yeyote anayesimama kinyume, Bwana majeshi ameshuka sasa, Bwana majeshi anashuka sasa, wanafyekwa kwa jina la Yesu, wanatolewa kwa jina la Yesu, wanatolewa kwa maisha yako.
Oh yes. Yes. Oh yes. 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 Yes.
Yoyote yule anayesimama kinyume, Bwana anawapiga upofu, anaachilia upofu juu yao, anaachilia upofu juu yao, anaachilia upofu juu yao.
Yes. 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 Yes.
Upofu ndio sasa, ndio sasa, runinga zao zinapasuliwa, runinga zao zinapasuliwa, runinga zao zinapasuliwa, inapasuliwa kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Ipasuliwe. Ipasuliwe. Ipasuliwe.
Inaheshimika sasa, watakutafuta, watataka msaada kwako, watataka msaada kwako.
Yes. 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 Yes.
Haya ndio hiyo sasa, inashuka ndani ya nyumba yako, inashuka kwa majirani, inashuka kwa hiyo nyumba naishi, inashuka kwa biashara yao.
Fire. Yes. Yes.
Watu wa Bwana ndio huwa, watu wa Bwana ndio huwa, watu wa Bwana ndio huwa.
Yes. Yes. Yes.
Hiyo sasa kwa jina la Yesu. Ya kwanza ndio hiyo sasa, ya pili ndio hiyo sasa, ya tatu ndio hiyo sasa, ya nne ndio hiyo sasa, ya tano ndio hiyo, ya sita fire, ya saba ndio hiyo.
Yes. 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 Jesus name.
Nataka nikwambie kwamba siku ya leo Bwana amenituma kwa ajili yako. Anasema nikwambie ya kwamba umenyanyaswa, imetosha.
Imetosha.
Umekataliwa, imetosha.
Imetosha.
Wanakuona haufai.
Yes.
Kwa familia huhesabiwi chochote.
Yes.
Kwa familia wanakuona wewe wa kawaida.
Yes.
Lakini Bwana anasema nikwambie, kuheshimika ndio hiyo sasa.
Yes. Yes.
Anointing ya heshimika inashuka.
Yes.
Heshimika ndio hiyo inashuka sasa.
Yes.
Walichokichukua kinarejeshwa.
Aheshimike.
Walichokichukua kinarejeshwa.
Aheshimike.
Kinarejeshwa kwa jina la Yesu.
Aheshimike.
Kinarejeshwa kwa jina la Yesu. Kile walichokificha sasa kinajitokeza.
Aheshimike. Yes.
Jina la Yesu, fire.
Yes. Aheshimike kwa jina la Yesu.
Mungu ananiambia nikwambie kwamba enough is enough.
Enough is enough.
Even the place you are working, kuna watu wanakuonea vijicho.
Yes. Yes.
Kuna watu wanakuangalia wanakusema vibaya.
Ndio.
Watu wanakuangalia wanasema labda huyu ameenda kwa mganga.
Ndio.
Wanakosa kujua kwamba kuna Mungu aliye hai. Wanakosa kujua kwamba kuna Mungu aliye hai.
Yes.
Wanakosa kujua kuna Mungu tunayemwabudu.
Yes.
Sasa tunapiga pofu.
Yes.
Tunapiga pofu.
Yes.
Tunapiga pofu.
Yes. Jesus name. Wasikuone katika maruninga zao.
Ukitembea njiani,
Yes.
Mungu anaambia kwamba kuna watu wako ndani ya madhabahu ya Bwana.
Ndio.
Umekuwa mtu wa kuonewa, hata kama haujakosea, utakuta watu wanakuongea vibaya na hata hujawakosea.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Lakini mkono wa Bwana unashuka.
Yes.
Bwana anasema kwamba imetosha.
Imetosha.
Anasema lazima jina lake liinuliwe.
Imetosha.
Anasema lazima nijitukuze.
Oh yes.
Sauti zao zinaenda kunyamazishwa.
Oh yes.
Neema na kibali inaenda kushuka.
Yes.
Anointing ya
Wamepanga kukufanya wewe kama chakula yao,
Wamepanga kukufanya wewe kama kiti ndani ya familia. Wao wanavuna, wewe wanahangaika. Kila mahali unapoingia hakuko sawa, kila chochote unachokifanya akiendi.
Ndio. Ndio.
Ukitembea hivi watu wanakuta, chochote unachosema nafanya haifanyiki.
Ndio. Ndio.
Lakini Bwana amenituma kwako nikwambie, wakati wako umefika, wakati wa ndoa yako umefika.
Yes.
Mungu anasema kwamba hawataweza, wanaozuia ndoa yao hawataweza,
Yes. Yes.
Kamba yando bari seta kamba yedosendo ripakanda yada zelema kamba rikapopo yenda ni masoko maimba yalama
Yes.
Yes.
mentalika sederi momorifa mantanai zekema nainde foda nelevo senikiti shalamba mabasi.
Na Bwana anasema kwamba wakati wako umefika, na hakuna mwanadamu atakayesimama kupinga, hakuna mwanadamu atakayesimama kupinga.
Yes.
Maana wakati wa Bwana umefika, wakati wako umefika.
Yes. Yes.
Kilicho chako kinaachiliwa, kilicho chako kinaachiliwa, kilicho chako kinaachiliwa.
Yes. Yes.
Hiyo kikao inabomoka, hiyo kikao yao inabomoka, kikao yao inabomoka.
Yes. Yes. Ibomoke. Ibomoke.
Uolewe kwa jina la
Somebody here, somebody here to help. Somebody here to help.
Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes.
Fire in the mighty name of Jesus.
Oh yes.
Eshapabashente yaba.
Yes.
Rikata ya ndobobozi. Rima sakata ya ndomorima. Endesha kapata ya Mentakanda ya rema masaka.
Oh yes. Oh yes.
Mahali majina yake ilipelekwa.
Yes.
Bwana majeshi amepenya. Mahali majina yake ilipelekwa.
Oh yes. Yes.
Bwana majeshi amepenya.
Yes.
Anatolewa mahali hapo.
Yes.
Anatolewa kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Anatolewa kwa jina la Yesu.
Yes.
Anatolewa kwa jina la Yesu.
Atolewe.
Mahali maadui wameweka.
Atolewe.
Ninaachilia fire sasa.
Yes.
Ninaachilia moto wa Bwana. Ninaachilia moto wa Bwana.
Yes.
Ninaachilia fire ndio hiyo. Moto wa Bwana ndio sasa.
Fire hiyo. Yes.
Moto wa Bwana unawaka sasa.
Moto.
Unamtoa mahali alipo.
Moto.
Unamtoa mahali alipo.
Moto.
Unamtoa mahali alipo.
Moto. Moto.
Unamtoa mahali amewekwa.
Fire.
Unamtoa mahali ya kwanza.
Fire.
Unamtoa mahali ya pili.
Fire.
Unamtoa mahali ya tatu.
Fire. Fire.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Ile moto ndio sasa.
Yes.
Ya tano fire ndio hiyo.
Fire.
Ya tano fire ndio hiyo.
Fire.
Ya tano fire ndio hiyo.
Fire.
Anatolewa sasa.
Yes.
Anatolewa sasa.
Yes.
Mahali alipomweka.
Yes.
Anatolewa kwa jina la Yesu.
Yes.
Hiyo ni mara ya tano. Hiyo ni mara ya tano.
Yes.
Hiyo ni mara ya tano.
Yes. Fire.
Ya sita moto.
Fire.
Ya saba.
In Jesus' name.
Tunasema kwamba hatutadharauliwa.
Yes.
Tunasema kwamba hatutakataliwa.
Yes.
Tunasema kwamba tukiingia tunamiliki.
Oh yes.
Kila mahali nakutabiria, kila mahali utakapoingia, kila mahali utakapopenya, utapamiliki, utaheshimika, utaheshimika.
Ah. Yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Yes.
Nasema utaheshimika.
Yes.
Waliosimama kwa zako, wanaokuona wewe haufai, wanaokunena maovu, Bwana majeshi anashuka, wanafyekwa kwa jina la Yesu, wanaondolewa kwa jina la Yesu, wanaondolewa kwa jina la Yesu, wanaondolewa kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Kila adui aliyesimama, aliyesimama maishani mwako, Bwana anamchomoa, Bwana anamchomoa.
Yes. Yes. Yes.
Yes. Toa sasa.
Yes.
Toe mwanamke huyo.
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 Yes.
Hiyo ni mara ya sita.
Yes.
Mara ya sita natolewa.
Yes.
Watoto wako wanatolewa.
Yes.
Watoto wako wanatolewa.
Yes.
Watoto wanatolewa.
Yes.
Toa watoto mahali Toa, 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 toa.
Yes.
Toa mali Toa ndio hiyo sasa.
Toa. Toa.
Toa ndio hiyo sasa.
Toa.
Toa sasa.
Toa watoto. Toa watoto.
Ya tano toa. Ya tano toa. Ya sita toa. Ya sita toa.
Toa.
Rejesha watoto wake.
Yes.
Chukua watoto wako.
Yes.
Chukua watoto wako.
Yes.
Chukua mume wako.
Yes.
Chukua sasa.
Yes.
Chukua.
Yes.
Usiachilie.
Yes.
Chukua.
Yes.
Chukua ndoa inaregeshwa.
Yes.
Inaregeshwa. Ya kwanza chukua.
Yes.
Ya pili chukua.
Yes.
Ya tatu chukua.
Yes.
Ya nne chukua.
Yes.
Ya tano chukua.
Chukua.
Ya sita ndio hiyo.
Yes.
Ya saba pokea.
In Jesus name. Na wawe wako milele in Jesus